Wimbo wa Tetema kwake Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz umeondolewa YouTube. Sasa hivi ukienda utakuta kwamba wimbo huu haupo, na kama ulijaribu basi kufungua video hii utakuta kwamba inakuandikia kuwa this video is no longer available due to a copyright claim by Salmini Kasim. Sasa tafsiri yake ni kwamba video hii haipo ama haipatikani kwa sasa kwa sababu ya malalamiko hayo ya haki miliki ambayo yametolewa na Salmini Kasim. Salmini Kasim, hili ni jina halisi la producer S2Kizzy ambaye ndiye producer wa wimbo huu Tetema. Sasa kwa tafsiri hii ni kwamba S2Kizzy ndiye ambaye ameifuta ama ameiondoa kazi hii ama ngoma hii ya Tetema kwenye mtandao wa YouTube kwa kuweka malalamiko hayo. Sasa ni kwa nini pengine amefanya kitu kama hiki bado haifahamiki, kwa sababu hii ni familia moja. Kipindi kile Rayvanny yuko WCB tuliona amefanya kazi kwa pamoja muda mrefu sana, na S2Kizzy pia alikuwa ni mtu ambaye anaonekana yuko proud sana na mafanikio ya Tetema, akisema kwamba kazi yake imeweza kufika mbali na wimbo umeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kipi ambacho kimefanya pengine aufute sasa hivi ama atoe malalamiko hayo na YouTube waweze kuondoa wimbo huu bado haifahamiki, ingawa kuna tetesi zinazosema kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho wanadaiana huko ambacho Rayvanny hakukimaliza. Maneno yanayozungumzwa ambayo sio rasmi sana huko mtandaoni, lakini nadhani ni jambo ambalo linahitaji uthibitisho wa pande zote mbili, kwa sababu pia nimejaribu kumtafuta S2Kizzy mwenyewe hapo KC, manager wake pia anampigia naye haja respond chochote. Upande pia wa Rayvanny hakuna majibu yoyote ambayo yamewekwa wazi so far, lakini ndio hivyo kwamba S2Kizzy ameiondoa ngoma hii ya Tetema kwenye mtandao wa YouTube, ngoma ambayo ilikuwepo pia kwenye YouTube channel ya kwake Rayvanny na inamilikiwa na Rayvanny. Na kwa malalamiko haya ni kwamba ina maana kuna kitu hakipo sawa kati ya S2Kizzy na Rayvanny, na ndio maana S2Kizzy ameamua kuweka ama kufile hiyo copyright claim ambayo imeweza kupelekea wimbo huu kuondolewa YouTube. Tusubiri tuone hicho ambacho kitatokea baada ya hapa, kama Rayvanny atakuja na maelezo. Lakini unafahamu Tetema ni wimbo ambao umefanikiwa sana, umempa njia nyingi sana Rayvanny duniani. Amefanya remix nyingi sana na wasanii wakubwa kama kina Pitbull, kuna Pato Ranking na wasanii wengine. Lakini kama haitoshi pia Maluma ameamua kuifanya ngoma hii na kuirudia kuitengeneza, hajabadilisha sana, lakini amerudia mdundo kwa kutumia beat ile ile, lakini pia kuweka mashairi yake na kufanya wimbo ambao umekuwa mkubwa sana duniani. Kwa hiyo Tetema ni ngoma ambayo imefanikiwa na imempa njia nyingi sana Rayvanny za kusogea duniani na vitu vingine kama hivyo. So sijui nini ambacho kimefanya S2Kizzy afikie katika maamuzi haya ya kutoa malalamiko YouTube ambayo yamepelekea wimbo huu kuondolewa. Nadhani pale ambapo tutapata majibu tutapata pia picha kamili ya hiki ambacho kimetokea, lakini so far wimbo huu haupo tena YouTube. Zilizobaki ni remix tu, utakutana na remix labda zile ambazo amefanya na wasanii wengine, lakini ile Tetema yenyewe haipo kabisa kwenye mtandao wa YouTube. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.